BMG pamoja daima.
Jumatano tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu 2019, kazi inayoendelea katika ujenzi wa mradi huu wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza ni kujaza mchanga ama udongo katika eneo hili la mradi. BMG TV Online tumefika hapa kwa ajili ya kupata maelezo kutoka kwa wataalam kuhusiana na ujenzi wa mradi huu.
Naitwa Mhandisi Tunaye Nalbert Mahenge, nafanya kazi halmashauri ya jiji la Mwanza kama mhandisi wa majengo. Nipo hapa kama msimamizi mkuu wa mradi wa ujenzi wa jengo la abiria uwanja wa ndege wa Mwanza ambalo tulianza mwezi wa 9, bado tupo hatua ya msingi. Sasa hivi tunaendelea na hatua ya kujaza kifusi kwenye misingi yetu baada ya kukamilisha ujenzi wa awali huko chini. Kwa sasa hivi hatua tuliofikia ni kama 70% hivi ya ujenzi wa msingi. Huko chini kama mnavyoona eneo letu liko bondeni, tuko level ya ziwa. Kwa hiyo msingi wetu mnaouona hapa sasa hivi ni kama uliopo juu, yani uliopo chini kama robo tatu ya huo uliopo juu. Sababu jumla kuna sehemu naenda mpaka mita 3, kama mnavyoona uliobaki unaoonekana ni kama mita 1. Kwa hiyo tulishajaza udongo mwingi sana huko chini. Kama mnavyoona kazi yetu, eneo tulilopo huwezi ukaleta magari karibia na jengo kwa sababu kuna maji mengi na mchanga, kwa hiyo panatitia. Kwa hiyo tunalazimika tuweke mchanga barabarani na tutumie watu, lakini kwa upande mwingine inatusaidia. Kama unavyoangalia watu wote au ungewapeleka wapi? Mfano tungesema tutumie labda dampa zije zijaze humu ndani humu, kuna watu tungewakosesha ajira. Kwa hiyo kazi yetu tunasema ni labor intensive. Unavyoona hapa tunaajiri watu karibia 200 kwa siku na wanafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo bado ni advantage kwetu. Hatua inayofuata sasa hivi baada ya kujaza hapa, tutakuja kupanga mawe na kufunga mkanda wa chuma tunaita ground beam. Kipita pale ofisini kwetu tutazikuta tumeshaanza kusuka. Zimebaki kidogo kumalizia. Kwa hiyo tutafunga hapa, lakini jengo letu hili tunajenga kwa kutumia chuma. Sehemu ya juu ile superstructure itakuwa ni steel structure. Kwa hiyo hivi ninavyoongea kuna manufacturer mwandaaji ambaye ana fabricate hivyo vyuma vyote mpaka paa. Kwa hiyo ikija hapa huu msingi tukishafunika javi zitakuwa zinaonekana bolt tu ambazo tutakuja kufunga nguzo tunaita universal columns na beams ambazo ndo zinakuja kushika lile jengo juu. Kwa hiyo hapa sasa hivi tukimaliza msingi, kazi iliyobaki juu itaenda haraka zaidi kwa sababu ni kama inaendelea sasa hivi. Ninavyoongea hivi jengo linajengwa, manufacturer tayari anaendelea kufabricate hizo, kwa hiyo tunasubiria, na ni kazi ambayo kwa plani zetu ataifanya kwa wiki 16 mpaka 18, na akileta hapa inakuwa ni kazi ya kufunga tu. Kwa hapa sasa hivi kama nilivyosema, kazi iliyobaki tunamalizia kujaza humu ndani kwenye hii misingi, tutafunga hizo ground beam, mikanda ya zege ambayo inawekwa na chuma, alafu ndio itamwagwa pamoja na jamvi na hizo bolt. Hizi nguzo zote tunazoziona hapa zote zitaambatana na bolt ambazo zinakuja kushikilia ile structure ya juu.
Jengo hili linajengwa kwa usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kupitia mfumo wa Force Account.
Kama unavyoona jengo letu naweza nikasema ni kubwa, lina square mita jumla kama 4,000 hivi. Urefu unavyoona ni mita 106 kutoka pale mwanzo mpaka mwisho huko, na upana wastani wa mita 40. Kwa hiyo ni ile footprint tunaita. Jengo linachukua eneo la mita za mraba 4,000 ambalo ni kubwa sana. Yaani unaweza ukalinganisha na Terminal 1 ya Dar es Salaam kwa ukubwa unapochukua. Kwa hiyo ni jengo kubwa. Makadirio ya awali ili jengo litagharimu kama bilioni 12. Lakini mpaka sasa hizi fedha ambayo tuna uhakika ni hiyo inayochangiwa na halmashauri mbili, halmashauri ya jiji la Mwanza ambao wanatoa takriban bilioni 3, 2 na pointi, alafu na nyingine inachangiwa na manispaa ya Ilemela. Jumla itakuwa bilioni 4, ndio tunayo uhakika hiyo. Lakini hiyo nyingine nafikiri serikali itaweka utaratibu mzuri wa kuweza kulimalizia, sababu ujenzi wenyewe sio jengo hili tu.
Kuna sehemu za maegesho ambao ni upande huu kushoto kwangu ni kubwa sana, ambayo itachukua takriban magari 6,000, 600 sorry. Alafu kuna majengo mengine naita auxiliary buildings ambayo yatakuwa yanazunguka kule nyuma karibia na jengo la cargo. Ukiangalia kushoto huko kuna jengo la cargo. Kwa hiyo tunasema external work ni kubwa sana. Kuna huku mbele kama mnavyoona kuna barabara, inabidi hiyo barabara iondolewe, ihamishwe, iwe inaenda kwa kule nyuma. Kwa hiyo mbali na jengo kuna shughuli zingine za ujenzi ambazo zinaendana na ujenzi wa jengo. Na eneo letu mnaliona, ukitoka tu nje ya fence hapo ni swamp, ni majaruba, watu walikuwa wanalima mpaka mipunga huko. Kwa hiyo ni maji mengi, inabidi tuondoe yale matope, tuweke udongo mzuri, kuwezekana na mawe, pashindiliwe vizuri kwa ajili ya kupita gari na parking.
Kama unavyojionea, kazi inaendelea usiku na mchana, vijana hawalali.
Mimi naitwa Mohamed Saidi. Tupo katika hii jengo la abiria hapa airport. Kazi tunaendelea vizuri. System ya kazi ni kuendelea kupiga kazi. Sababu hata sisi mwenyewe tunashukuru kwa sababu ya hii jengo tumepatia hapo na sisi riziki.
Kwa jina naitwa Valentina Matias. Nashukuru kwa huu mradi kuwepo. Nafanya kazi, najipatia kipato. Mabinti wenzangu au vijana walioko mtaani nawapa ushauri wa kwamba waje hapa kutafuta kazi kuliko kukaa mtaani tu kwa mjanja mjanja kuiba vitu vya watu.
Kwa jina kabisa anaitwa Zakaria George, ni mkazi wa hapa Ilemela. Kusema kweli vijana, sisi vijana kama vijana kwa huu mtaa Ilemela na mitaa mingine wanavyozidi kuja hapa, vijana kama vijana tumepokea fursa hii, tunafanya kazi kwa ushirikiano na pia mambo mengine yanazidi kwenda vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu, kazi zipo tunafanya, na mainjinia wetu pia wanajaribu kututia hamasa ya kufanya kazi kwamba tusikae kilegelege, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kauli ya bwana mkubwa inavyosema kwamba hapa kazi tu. Kwa sisi vijana kama sisi tunakomaa, Mungu yeye mwenyewe anasaidia na kila kitu kinaenda sawa blaza.
Kwa wakati mmoja ili jengo tunategemea litahudumia watu zaidi ya 1000. Litakuwa na sehemu kuu nne takriban. Kuna sehemu ya wasafiri wa ndani tunaita domestic, ambao wata check in, watakuja kwenye lounge wanaposubiria kuingia kwenye ndege. Kuna ukumbi ukiangalia katikati ya jengo hapo kuna eneo kubwa ambapo tunategemea patabeba watu karibia 400 kwa mara moja, domestic, wale wasafiri wa ndani. Lakini kuna sehemu ya international wanaosafiri, departure tunaita, watu takriban 200. Kwa hiyo tayari unakuta hapo kuna 600. Lakini kuna VIP ambayo inaweza ikachukua watu karibia 150 kwa mara moja, kwa sababu kuna VIP na lounge mbili chini na moja juu. Alafu kuna sehemu ya nne na mwisho ambayo ni ya abiria wanaoingia, arrivals, ambayo ipo sehemu ya domestic, international na VIP vile vile. Kwa hiyo ni jengo kubwa sana kwa capacity ya uwanja wa Mwanza. Labda baada ya miaka mingine ukifanya takwimu unaweza ukajua, lakini kwa sasa hivi watu zaidi ya 1000 watahudumiwa kwa mara moja. Hapo ni mbali na maofisi yaliyoko ndani ambayo yapo mfano ya mamlaka ya mapato, kuna uhamiaji, kuna vituo vya polisi, sio vituo, ni center za polisi, kuna maduka, kuna sehemu za ATM humo ndani, kuna migahawa, kuna vitu vingi.
Shukrani za dhati ni kwako wewe ambao unaendelea kuitazama BMG Online TV, lakini pia umeweza kubonyeza alama ya subscribe hapa chini ili uweze kuwa unapokea taarifa zetu kila tunapokuwa tukiziweka hewani. Kumbuka kushare, kucomment na kulike habari mbalimbali za utekelezaji wa miradi ya maendeleo hapa mkoani Mwanza. Mimi ni George Binagi, GB Pazo. Hadi wakati mwingine tena, asante.
BMG, pamoja daima.